About Bongo TV.
Freshi.
Naona umekuja kutazama timu ya Yanga na imefanikiwa kupata ushindi siku ya leo. Unawaambia nini mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa kutokana na hicho ambacho wamekipata?
Acha wafurahi, ni wakati wao. Acha wafurahi, ni wakati wao.
Uzalendo kwanza.
Unajua
Uzalendo kwanza.
unaposhinda mashindano haya, shabiki lazima ufurahi. Kwa
Sasa nataka nimbatize, anahama timu leo.
wana
Leo anahama rasmi. Leo tulia. Leo anahama timu rasmi. Leo anahamia Yanga rasmi. Blaza amechoka maumivu Blaza amechoka maumivu yanayomsumbua ndani ya muda mrefu. Kwa nini? Amechoka kuona wachezaji wanaambiwa wamesajiliwa, kumbe wameletwa kwa mkopo. Leo kaniambia, ndugu yangu, nataka nikaone hii mechi. Ukimfunga TP Mazembe kulungulu mweusi, mimi nahama timu.
Ni ya kweli hayo?
Nimeamua kumbatiza.
hapana, hapana.
Kwani unakataa ndugu yangu? Mimi navua jezi zangu nampa.
Hapana.
Leo nataka awe Yanga Afrika. Nataka leo awe Yanga Afrika.
Hapana. Siwezi nikabadili dini. Dini tena, no, subiri. No. Mimi Mkristo siwezi nikawa Muislamu, sawa? Kila mtu anaamini kile. So mimi nimekuja kutazama burudani. Kama hivi nimeenjoy mpira. Timu yetu kweli jana tumedorora. Sasa siwezi nikaacha kuja kuangalia mpira yetu kwa sababu timu yangu imefungwa.
Wewe Yanga. Wewe blaza Yanga.
Hapana. Nimekuja kufuata. No, mimi sio Yanga, mimi Simba. Wote hawa wananijua. Sasa siwezi mimi nikakosa burudani kama ile ya Mudathir Yahya eti kwa sababu ya utani wa kwamba nitapigwa. Hapana. Mimi siamini hivyo.
Kwa Mudathir mtamu.
Ni mtamu.
Ah bwana, imeisha hiyo. Imeisha. Eh bwana.
Sawa, kama wewe shabiki wa Simba, unafikiri Yanga waliwazidi wapi TP Mazembe na kupata ushindi?
Blaza.
Kwangu mimi dakika 65 nilikuwa namwangalia Mudathir peke yake. Kuna kitu nilikuwa najaribu kukiona kama kweli uongozi wa Simba ulimhitaji Mudathir Yahya, pale waliteleza, yule ni bonge la mchezaji. Ndani ya dakika 65 walizocheza Mudathir, kuna kitu kanipa mimi mwenyewe nimeenjoy. Nimeenjoy. Mimi Yanga leo nilikuwa naangalia katikati.
Sema ukweli wako sasa.
Umeona?
Sema ukweli. Sema ukweli.
Mudathir Yahya bonge moja la mchezaji.
Blaza, eh bwana, mimi na neno moja kwa hapa Simba. Jamani, Simba na Yanga ni timu, jamani, Simba na Yanga ni timu nzuri, timu bora barani Afrika. Nilikuwa naomba niwape neno Simba. Tunamkodisha Nabi. Tunamkodisha Nabi kwa shilingi 3,000. Blaza, Nabi anatakiwa TFF amchukue, afundishe makocha wote Tanzania. Nabi ni professional. Nabi anafanya sabu Afrika hakuna.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Yanga hii ingecheza na Raja Casablanca ingewafunga.
Blaza, nane. Blaza, wale walikuwa wanatumia bismillah. Kila goli wakituza mpira hapa alhamdulillah bismillah goli. Sisi tunatumia dua zetu. Blaza alikuwa anakufa chuma nane. Mwarabu wale wamelegea. Sawa wadogo wanafanya nini? Eh bwana blaza, yani inaniuma mimi hawa jamaa hawa. Bwana tutaondoka na milioni 15 kwanza. Milioni 15 yetu.
Kila hela hatuachi. Tunawaambia tunamshukuru Mama Samia kwa kuweka pesa. Sisi kila hela hatuachi. Yaani hii ni klabu ya pesa, ukiweka tunachukua. Goli 3 milioni 15. Tumemaliza.
Bwana, umesikia?
Ndio.
GSM, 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 GSM.
Nini? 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 Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nini? Nini? Nani huyo? Wewe.
Bwana mama, vipi kwanza? Hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Naam, kwa namna unavyotazama kikosi cha Yanga leo goli 3-1 dhidi ya timu kubwa TP Mazembe. Umejisikiaje mashabiki?
Nimejisikia raha sana. Kwanza nilipokuja uwanjani nilikuwa nakuja na matokeo mawili, kwa sababu najua pia historia ya kuifunga TP Mazembe, lakini nilipoona wenzetu jana wameanguka, nikasema Mungu isaidie Yanga kuiwakilisha, yani waijue Yanga ni wananchi.
Yaani wajue Yanga ni timu ya wananchi. Nashukuru tumeshinda, namshukuru Mungu na tutaendelea kufanya vizuri. Tumepata milioni 15 kila goli kwa Mama Samia. Namshukuru sana mama.
18, kuna mwingine
Yaani siwezi kuongea furaha niliyokuwa nayo.
Bwana, mchezaji gani leo kakukosha kwenye kiwango chake leo?
Asanteni sana. Timu yote imecheza vizuri leo. Timu yote imecheza vizuri. Namba 6, katikati namba 8, yaani kila mahali.
Ubora wa Yanga ulikuwa wapi hasa?
Kwa kipa wangu. Kuna moja alitoa.
Golikipa gani?
Kuna moja alitoa ilikuwa hatari.
Kaka Mishale.
Ah, wewe usifanye masiara.
Bwana, uwanja leo umefurika kidogo.
Tumejaza uwanja. Mimi nilikuwa najua leo hatuwezi kujaza uwanja, lakini wananchi wameitikia na tutajaza tena.
Yupo katika dimba la Benjamin William Mkapa, amemaliza kuangalia mechi, anaondoka zake. Mashabiki wanamshangilia kwa kumuita Harmonize, Harmonize, Harmonize. Mashabiki wana furaha kweli kweli siku ya leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe kutokea kule Congo DRC. Mashabiki wanazidi kuanikiza na kushangilia kweli kweli yani.
About Bongo TV.